Andika kichwa cha somo la leo, wito mkuu na hukumu yake. Kila mtu anaweza akawa na wito wake kwenye kazi ya Mungu. Mwingine ana wito huu na mwingine ana wito ule kwenye kazi ya Mungu. Lakini tunapoongelea kwa habari ya wito mkuu, ni ule wito ambao Yesu ameuachilia kwa watu wote, na ndivyo unavyoitwa wito mkuu, Great Commission, wito mkuu ambapo tunaupata katika Marko sura ya 16, tuanze kusoma mstari wa 15. Umefika? Maandiko yanasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Na wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao, na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Haleluya, haleluya. Tunaona kabla Yesu kupaa alitoa wito, maelekezo, agizo ya kwamba twende tukaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Huo ni wito ambao hakusema kwamba wenye huduma peke yao, hakusema wachungaji peke yao, wala hakusema manabii peke yao ama waalimu peke yao ama wainjilisti peke yao. Huo ulikuwa ni wito kwa kila mtu, ni agizo kwa kila mtu ya kwamba aende akahubiri Injili kwa kila kiumbe. Haleluya. Kwa hiyo ni wito wako, ni wito wangu pia kwenda na kuhubiri Injili. Haleluya. Ni wito wako na ni wito wangu pia kwenda kuihubiri Injili. Mpaka hapo ni lazima ufungue ufahamu wako, ufungue moyo wako na uelewe ya kwamba agizo hili ni kwa kila kiumbe, kila mtu lazima aihubiri Injili. Swala la kuipeleka Injili mpaka miisho ya nchi ni swala ama ni wajibu wa kila mtu. Haleluya. Lakini tunaangalia leo hukumu itokanayo na wito mkuu. Huo ni wito, lakini hapa umebeba hukumu. Lakini hukumu inayojulikana sana ni hukumu ya upande mmoja, lakini hatupitii sana hukumu ya upande wa pili, kwa sababu hukumu ya upande wa kwanza imeshatolewa kwenye wito ya kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Hiyo inajulikana. Kwa mtu yoyote asiyeamini yupo kwenye upande wa hukumu, hiyo inajulikana.
Na hata tunapoenda kuhubiri, kila mmoja huwa anaelewa ya kwamba mimi naenda kukuhubiria Bwana. Na kuhubiria okoka, mjue Yesu. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako. Huyu mtu akikutukana ama akipuuzia ama asipookoka ama akaendelea na maisha yake, wewe unayehubiri unajua hukumu yake. Na hii hukumu inajulikana kwa sababu imeandikwa kwenye wito. Lakini pia hii hukumu ya anaenda kuhubiriwa inajulikana kwa sababu imeelezwa kwa habari za siku za mwisho ya kwamba kila mtu atahukumiwa baada ya kifo ni hukumu. Haleluya. Na inajulikana kwamba baada ya kifo ni nini? Ni hukumu. Hii ni hukumu inajulikana kwa yule mtu ambaye anahubiriwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana hata mimi nikienda kuhubiri, wewe ukienda kuhubiri, mtu asipookoka unamuonea huruma. Haleluya. Umeenda kumhubiria mtu hospitalini anaumwa, halafu asipomkubali Yesu, asipomkiri Yesu, halafu akafa, pale anakuwa amefia dhambini, si ndivyo? Unamuonea huruma mtu aliyefia dhambini. Haleluya. Unaojisikia vibaya. Hata mimi pia, kati ya kitu nilichopigana nacho mpaka mwisho ni kuhakikisha baba yangu mpaka anafariki awe nimemuongoza sala ya toba. Na nilikuwa naenda nalala naye hospitali, ninamlea kimwili kama baba, lakini nilikuwa ikifika zamu yangu ninaenda pale, lengo langu na shauku yangu ilikuwa ni kwamba yule mzee nimuongoze sala ya toba aokoke, siku ya mwisho tumlaki Yesu wote mawinguni. Na nilikuwa najaribu kumweleza, namwambia baba, unajua inatakiwa umpe Yesu maisha, inatakiwa umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Inabidi utubu, ukubali ya kwamba yamkini ulimtenda Mungu dhambi, lakini sasa unataka kumrudia Yesu. Nikamweleza, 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 baadaye akaniambia, mwanangu, nipo tayari, ninajua wewe ni mtumishi wa Mungu. Bahati nzuri baba yangu mimi alikuwa anaukubali utumishi wangu kuliko mtu mwingine yeyote. Na ndio maana chochote anaambia, kaka yenu mtumishi wa Mungu yupo, semeni, mwambieni, yeye atasema neno. Kwa hiyo licha ya kwamba alikuwa anasema vile, nafika namuombea, anasema kweli baada ya kuniombea nimejisikia kupona, nimejisikia nafuu, nimejisikia hivi, anafurahia. Lakini nilikuwa sijapata kumshuhudia akiikiri ile sala ya toba. Yamkini alishaenda kwenye makanisa kadha wa kadha, lakini sikuwahi kumuona amekaa mbele pale akimpokea Yesu kwa kukiri kwenye kinywa chake. Kwa sababu hata wewe unaweza ukawa unajidanganya kwamba umeingia ingia tu kanisani, yeye wanacheza cheza na ukacheza cheza na wewe umeungaunga tela hapo, umeendaenda na mimi ninaanza kusali sasa. Uliongozwa sala ya toba? Je, uliongozwa sala ya toba? Sasa mwishoni kabisa mzee aliponiambia, baba yangu aliponiambia nipo tayari, nikamwambia mzee, hata mimi nipo tayari kukuongoza sala ya toba. Nikamuongoza sala ya toba vizuri kabisa mpaka anasema amen, na nikamuombea. Moyo wangu ulifurahi sana. Kwa sababu gani? Nilikuwa namwangalia endapo kama angekufa dhambini, hukumu yake ingekuwaje? Hukumu yake. Hukumu yake. Kwa sababu najua baada ya kifo tu, pap, umekufa sasa hivi, kinachofuatia ni hukumu. Hakunaga maombi ya kumwombea aliyekufa. Yaani ukifa leo, hukumu yako haiwezi kumtoa mtu upande wa kwanza ikampeleka upande wa pili. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa baada ya kifo hukumu. Usipookoka ukafa dhambini, ama umeokoka ukaacha wokovu, ukarudi nyuma ukarudia matendo ya kwanza, ukifa tu ni hukumu hapo hapo. Hukumu hapo hapo. Na kama umehubiriwa haukumkiri Yesu, ukifa ni hukumu.
Na ndio maana akasema waaminio na kubatizwa wataokoka, hawapo kwenye hukumu. Asiamini, kuna mahali pengine anasema amekwisha kuhukumiwa, lakini mstari huu unasema atahukumiwa. Haleluya, haleluya. Hiyo ni hukumu ya mtu asiyeokoka. Wangapi wameshawahi enda kuhubiri mtaani? Ulishawahi kumhubiria mtu mtaani akakataa kuokoka? Wangapi ulienda kuhubiri akakataa kuokoka? Wangapi ilifikia hatua ya kumuonea mtu huruma ambaye hajaokoka? Kwa nini? Ulijua hukumu. Haleluya. Ulijua hukumu yake. Akifa kuzimu, asipompokea Yesu amehukumiwa. Haleluya. Huo ni wito mkuu na hukumu yake. Huo ni wito mkuu na hukumu yake. Lakini kuna mahali ambapo nataka leo tupatazame hukumu ya wasioenda kwenye wito. Hukumu ya wasioenda kwenye wito. Hapa tumeona hukumu ya waliohubiriwa halafu wamekataa. Hukumu ya waliohubiriwa halafu wamekataa wakafa dhambini. Halo kanisa, tupo pamoja? Tupo pamoja? Mwambie jirani yako, tuliza ufahamu leo. Kizubaa unapitwa. Tunakoelekea sentensi zake ni ngumu. Tumeona hukumu ya wale ambao wamekataa. Tuje tuangalie hukumu yetu sisi tulie ambiwa twende alafu hatujaenda. Hukumu yetu sisi ambao hatuoni kama ule wito umebeba hukumu yetu. Hatuoni kama hii wito umebeba hukumu yetu, lakini nataka twende moja kwa moja tuangalie hukumu ya watu wasioenda. Naomba uende kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 3. Ezekiel sura ya 3. Taanza kusoma mstari wa 16 hadi mstari wa 20. Maandiko yanasema, hata ikawa mwisho wa siku 7, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Na huyu naye ametumwa. Haleluya. Na huyu naye amefanya nini? Ametumwa kama tulivyotumwa mimi na wewe. Tuone sasa hukumu yake ya aliyetumwa. Anasema hivi mstari wa 18. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumuonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi ama mkononi mwako. Ile damu yake nitaitaka mkononi mwako. Sentensi hiyo nilisema ujihadhari, ni sentensi ngumu. Haleluya. Ninaendelea. Mstari wa 19. Lakini ukimuonya mtu, ndio nilikuwa mstari wa 18, si ndivyo? Sasa niko mstari wa 19, right? Okay. Lakini ukimuonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Bali wewe umejiokoa roho yako. Mstari wa 20. Tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka vikwazo mbele yake, atakufa kwa sababu hukumuonya. Atakufa katika uovu wake, wala Matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Haleluya. Mstari wa 22, 21. Bali ukimwonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi, tena ikawa yeye hutenda dhambi, hakika ataishi, kwa sababu alikubali kuonywa, nawe umejiokoa roho yako. Halo. Hiyo ni hukumu ya nani? Ya tulio. Sema hii ni hukumu ya sisi tuliotumwa. Hii ni hukumu ya sisi tulio. Mara ya kwanza tuliongea kwa habari ya hukumu ya wale tunaowapelekea taarifa. Haleluya. Lakini hapa imeongelewa hukumu ya sisi tuliotumwa. Halo? Yamkini una hatia mbele za Bwana, lakini ulikuwa hujui. Nikwambie kitu. Kanisa la leo wanahubiri mambo wanayoyataka watu kuyasikia. Hutasikia makanisa mengi yakiongelea hukumu za watu. Haleluya. Kwa sababu sio vitu vinavyotamaniwa na watu kusikika. Kwa hiyo ni wachache tulioitwa na Bwana tunaihubiri injili isiyogoshiwa, tena tunainyosha, hakichanganywi na maji. Unakunywa maziwa kama yalivyo, hayagoshiwi. Leo kama ni zamu ya kuonywa, tutakubali maonyo. Haleluya. Kesho kama ni zamu ya kutamkiwa baraka, tutazipokea baraka. Lakini leo ni kwa habari ya kutangaziwa hukumu. Haleluya. Haleluya. Anasema wewe umetumwa, mimi na wewe tumetumwa. Tukienda kwa mtu, yule mtu akasikia, akaokoka, yule mtu ameokoa roho yake na wewe umeokoa roho yake. Lakini mimi na wewe tukitumwa tuende kwa mtu, halafu yule mtu tukamwambia akakataa, hakika yule mtu atakufa, lakini damu yake haitudai, hatudaiwi damu yake. Umezielewa hizo sentence vizuri? Umezielewa hizo sentence vizuri? Zishike vizuri, nitakuuliza baadaye. Lakini anasema hivi, ikiwa yule mtu tumetumwa tuende, kama hivi tunavyotumwa tuende, halafu tusiende, halafu yule mtu kwa hakika yake atakufa, lakini damu yake tutadaiwa. Halafu sentensi ya mwisho anasema mtu ambaye alikuwa ni mwema, kama hivi wewe umeokoka, kama rafiki yako aliyerudi nyuma ameokoka, unayemjua, halafu ndani yako usiende kumfuatilia, na wakati ni jirani yako unamjua, unajua ni mpendwa wa HVC, usiende kumfuatilia yule mtu kule, matendo yake ya haki hayatakumbukwa kwa sababu amemwacha Bwana, na hakika yake atakufa. Lakini wewe ambaye hukuenda kumwambia ya kwamba mbona kanisani sikuoni, damu yake itadaiwa mikononi mwako. Lakini sentensi nyingine inasema ikiwa mwenye haki ameondoka, ameacha haki, akaenda akaanza kuishi maisha yasiyo sahihi, akaacha wokovu, halafu wewe ukaenda ukamwambia ya kwamba uko wapi ndugu, basi kuone kanisani, Pendwa, wiki ya pili hii mbona hauonekani? Halafu akaacha kukusikia. Anasema hakika yake yule mtu haki yake haitakumbukwa na atakufa kwa uhakika wake, lakini damu yake hautadaiwa. Hizo ndio sentence ambazo zimesomwa hapa. Kama hukuwa makini, unaweza kusema mchungaji anarudia mambo yale yale, lakini kumbe mambo yote niliyosema ni tofauti. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo usije ukaona hauna hatia. Usije ukaona hauna hatia pale wewe huendi kuhubiri injili. Unasema tu wainjilisti ndio waende. Usione hauna hatia. Kwa sababu maana watu wengine ni wa binafsi. Yaani mimi nimeshaokoka. Hey jamani, kwa Yesu tutazunguka pale, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Nimeokoka jamani, nimeokoka. Sikia, ni ukweli umeokoka, lakini ulitumwa. Ni ukweli umeokoka, lakini ulitumwa. Hata kama umeokoka, lakini kama ulikotumwa hujaenda, ile damu ya watu ambao kule ulikotumwa, ile damu itakudai. Ile damu itadaiwa. Ile damu itakulilia. Kwa sababu siku ya mwisho kwenye kiti cha enzi hakuna kitakachojificha. Wale watu ambao wewe ungeweza kuwafikia wataonekana pale pa. Halafu mbingu zitasema, ninyi hamkusikia aliyetumwa kuwaambia ni huyu. Zile damu zinakulilia. Sijui adhabu yake ni nini. Maandiko hayajasema. Yamkini na utachukuliwa wa join. Nimesema yamkini kwa sababu maandiko hayajaongelea hapa. Nimesema yamkini. Nataka nikushtue leo uamke mapema. Roho Bwana anasema na mtu mmoja mahali hapa. Amka. Kwa sababu uko busy na mambo yako, umesahau umetumwa. Umesahau umetumwa. Nilipokuwa nasoma hii nimekumbuka enzi hizo. Mimi nilishakuwa na kesi nyingi sana kwa mama yangu. Akwambia mwanangu, nenda rudi na kuni. Kwa wale ambao tumekaa vijijini unaelewa. Nenda kacheze, lakini unapoingia hapa hakikisha umerudi na nini? Na kuni. Lakini kucheza hujakatazwa. Wangapi walishaitumwaga kwa staili hiyo kule vijijini? Ulikatazwa kucheza? Wanasema kacheze. Sharti unapotia mguu nyumbani huwa umebeba nini? Cheza uchezavyo, chafuka uchafukavyo, lakini gate hapa uingie na kuni. Hasa unakutana na ambao hawakutumwa. Wakwambia twendeni mtoni tukachezee sijui nini, mnaenda huko mtoni huko mbali, mnacheza, mnafanya hivi, mnaenda mnaogelea, mnaenda kuvua samaki, mambo mengi kama wakandarasi. Mkirudi mmechafuka, yani ile unaingia ndio unakumbuka kuni. Yaani unazikumbukia ule mguu ndio unaingia ndio na saa 2 hiyo sasa. Kwa sababu ungekuwa na kuni ungesema nimechelewa kwenye kuni. Sasa ni saa 2 unaingia mguu wako ndio alamu inalia ndende kuni. Na hauna. Na hauna. Na wazee wetu wa zamani walikuwa kwa kesi kama hizo wanaahirisha mambo yote, wanakushughulikia kwanza vizuri. Walikuwa hawana hiana. Sasa na sisi tumeambiwa hivi, katika maisha yetu yote tulivyoambiwa hapa duniani, tafuta hela ya kula, utakuwa na watoto, utazaa, utakuwa na mume, utakuwa na mke, utakuwa na kazi. Vyote hivyo umeruhusiwa ufanye nini? Uvifanye. Lakini umeagizwa kuni. Si kama nielewa? Umeelewa mfano eh? Umeagizwa nini? Lakini jioni inakuja. Jioni inakuja pale ambapo kwa nini unapokumbuka, unapoingiza mguu ndio unakumbuka kuni, na hauna uwezo wa kwenda kuzichukua kuni kipindi hicho, giza limeshaingia. Usije ukasema nitafanya hii kazi kesho. Hakuna ajuaye siku wala saa.
Usije ukadhani hii ni hukumu ya baadaye, hii ni hukumu ya sasa. Simuhubirii mtu akuja kuyafanya haya mambo kesho kutwa, na muhubiria mtu atakayegeuza msimamo wake leo ndio atakuwa salama. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa hakika yake hiyo hukumu, hata mimi saizi ninavyokuhubiria ninajitoa kwenye hukumu ya damu yenu. Halo? Kwa sababu nisipoyaongea haya na mimi damu yenu itafanya nini? Itanililia na nitadaiwa kwamba wewe kuhani wa Mungu katika madhabahu ile, mbona hukuwahi kuwafundisha watu hukumu yao? Kwa mimi hivi ninavyokuhubiria ndio najiondoa. Najivua gamba, kazi kwako. Na hivyo na daftari na notes tayari ni kithibitisho kwamba ulisikia. Halo? Halo? Najivua gamba. Roho yangu inafurahi kwa sababu nimenawa nini? La Mungu nimelifanya nini? Kazi kwako. Hukumu ya waliotumwa. Hukumu ya waliotumwa. Jana wakati Bwana ananikumbusha nikaambia Mungu, kama ulipanga kuniondoa usiku wa leo, usiniondoe, nilihubiri hili. Akaambia, mzee, nikuondoe una haraka gani? Sina haraka. Haleluya. Sina. Lakini tulitimize kusudi. Kama kuna mtu hajaja kanisani alafu ukaacha kumfuatilia, ukasema mimi yule sio rafiki yangu, mimi yule simjui, mimi yule kwetu hatuna ukaribu. Sikiliza, hauna ukaribu, lakini huyo mtu ambaye hajaja kanisani ana ukaribu na aliyekutuma. Sio rafiki yako, lakini ni rafiki wa aliyekutuma. Hatuendi kwa marafiki zetu, tunaenda kwa marafiki wa aliyetutuma. Come on, someone, kuna mtu anaamka hapo eh? Hatuhubiri kwa marafiki zetu. Wale sio marafiki zetu, lakini ni marafiki wa Mungu. Tumetumwa. Hukuja duniani kwa hasara, ulikuja kwa faida. Lakini changamoto, mawazo yetu siku hizi tunawaza faida, hatuwazi tulichotumwa. Tunawaza tule nini, tuvae nini, tuishi vipi, watoto wasome wapi, walale wapi, wafanye hivi, nifanye hivi. Sikia, hujakatazwa. Kama mimi sikukatazwa kucheza. Umeelewa mfano eh? Umeelewa mfano wangu niliokuambia? Niliambiwa asubuhi kule kijijini watoto tunafunguliwa na kuku, sawa na kuku tu wa kienyeji. Yaani mtoto anafunguliwa, kwa naongea uongo. Tulitoka vijijini tulikuwa wapi? Eh? Wangapi walikuwa wanalindwa kijijini kule, unatembea na unalindwa? Ulikuwa unalindwa na mamako kabisa. Unakwenda kucheza, huyu hapa. Hey, basi wewe utakuwa uzaliwe mjini. Wangapi walikuwa hawalindwi, wanafunguliwa kama kuku wa kienyeji kama mimi hapa? Tupo wengi. Tulikuwa tunafanya nini? Hata hukumu za wale wazazi wa kule ni tofauti na hukumu za wazazi wa siku hizi. Mzazi wa siku hizi kitu kamkwaruzo kidogo tu hivi, bandage, amekuzungushia na hiki, amechukua swili na tone swili. Sisi ukifika umeumia, hauna maelekezo ya uliumiaje, fimbo zinaanza. Uongo. Fimbo. Fimbo. Kwa sababu bahati mbaya uumia kwenye kitu ulichokatazwa. Hamna bandage. Ni fimbo. Lakini siku hizi watoto hawafanyi wewe acha, wewe acha, kama jina umemfupisha unaendelea kuliita hilo hilo jina. Swi D acha, swi K acha. We, sisi kwanza majina yetu yalikuwa hayafupishwi. Sisi tunaitwa Magdalena, kuja hapa. Wanani kwao kijijini jina lilifupishwa? Eh? Hamna hiyo biashara. Unaambiwa kuja hapa. Ukikosea Hiyo vurugu yake sio ya mji huu. Sio ya mji huu. Mimi kwenye familia yangu mimi ndio mwanaume peke yangu. Kwa hiyo nilikuwa napendwa sana na baba yangu. Napendwa sana. Yaani mpaka mzee wangu mzee Myamba anafariki, anataja ima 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 ima. Lakini vurugu zetu kipindi cha utoto wangu zilikuwa sio ndogo. Kakitu kadogo tu hivi mzee akishachachamata anaacha kila kitu, hata kama alikuwa na safari yuko na wewe. Na mimi sikubali kupigwa. Hey, mtaani kwa tunapishana. Huyo kwenye kota za shule za primary, huyo ameingia hapa, ameingia wapi? Mzee ameingia wapi? Amekutoka hapa hapo, anageuka tena. Anageuka tena. Hakubali, hakubali mpaka kukamate. Na asipokukamata yani ameshapoteza masaa mawili. Hakubali. Siku hizo watoto ukiwakosea, I'm sorry daddy. Si kwamba kwanza si baba yetu alikuwa hajui kama anaitwa daddy. Daddy ni hii inaanzia Chalinze kuja huko. Haleluya. Kurudi kule ni baba, baba ni fimbo kwa kwenda mbele. Haleluya. Sasa nataka nikwambie ya kwamba kila ukitaka usichapwe kipindi cha utoto, ukitaka usichapwe, wewe fuata maelekezo. Wazazi wetu sio kwamba walikuwa wabaya. Fuata maelekezo. Ukiambiwa A, fanya A. Hukuti akipiga story na wewe. Walikuwaga hawana story. Yaani story zao ni pale ambapo umeambiwa A, wewe unafanya nini? Unafanya B. Ndio utasikia story. Baada ya hapo hawana story na wewe. Lakini Mungu wetu yeye ana story na sisi tu, anaendelea, lakini maagizo yake yamewekewa hukumu yake. Maagizo yake yamewekewa nini? Hukumu yake. Hukumu juu ya wewe unaenda. Unajua haya mambo hayajahubiriwa sana ya hukumu anaenda kuhubiri. Hayajahubiriwa pia hata anaenda kuhubiri kwa uvivu. Hayajahubiriwa. Lakini hapo kwenye Biblia kuna mtu anaenda kuhubiri posta, anapita anakula kwanza mgahawa, anakula chipsi, akishiba akivimbiwa ndo anaenda kumhubiria mtu mmoja, anapanda dadaa anarudi. Ipo hukumu kwenye Biblia. Kufanya kazi kwa uvivu na uzembe ipo hukumu. Lakini pia ipo hukumu ya asiyefanya kabisa. Na ndio maana kuna hukumu ya watakatifu. Hadi watakatifu nao wana hukumu. Ndio. Kuna kuvikwa taji kwa kazi uliyoifanya. Na ndio, na baada ya kufa tu kuna sherehe ya mwana kondoo, kuna hukumu ya watakatifu. Yaani watakatifu tutakaoenda mbinguni tutakaa kwenye hukumu tena. Kumbuka kanisa la Efeso linahukumiwa, lakini lenyewe ndio kanisa linasemekana limesimama, linachukia uovu, limewakagua wanaojiita mitume sio, likawaweka pembeni. Limeyachukia matendo ya Nikolai ambayo hata Mungu mwenyewe anayachukia. Haleluya. Lakini bado licha ya kwamba limefanya yote hayo, lilikuwa kwenye hukumu kwamba lilipoteza upendo wa kwanza, first love. Halo. Kwa unaweza kuhukumiwa ijapokuwa unakuja kanisani. Mwingine anasema huyu ni mchungaji hawezi kuwa huko. Kuna hukumu ya sisi wachungaji pia. Lazima ujue ya kwamba kuja kwako kanisani usidhani huko huna hukumu. Umekuja kanisani lakini una hukumu. Mwambie jirani yako, jirani, hata kama umekuja kanisani unaweza ukawa chini ya hukumu. Mwambie jirani, hata kama umekuja kanisani unaweza ukawa chini ya hukumu. Chini ya hukumu. Je, umehubiri? Muulize, kwani wiki hii umehubiria watu wangapi? Mwambie akujibu. Mwambie umehubiria wangapi wiki hii? Mwambie leo kanisani umekuja na wangapi uliowaita jana?
Mwambie nionyeshe, nionyeshe. Mwambie nionyeshe. Muulize wiki hii wangapi wameokoka kupitia wewe. Uliza umeongoza sala ya toba watu wangapi? Mwambie akujibu. Wengine mpaka leo wako hapo wanajua anayeongoza sala ya toba ni mchungaji tu. Kumbe hata wewe unaweza kumuongoza mtu sala ya toba. Wewe si mwamini. Wewe si umetumwa. Kama umetumwa unaweza kumuongoza mtu sala ya toba. Wiki hii umeongoza wangapi? Hivi muulize jirani yako, unajua kwamba uko na hatia? Lakini wiki hii yote umefanikiwa kula. Hujalala na njaa. Utatumia akili zote ujue namna gani utakula. Kuna wengine ni kutembelea kwenye nyumba ambazo wanajuaga hazina njaa. Ni technical zote hizo. Imradi tu siku isipite. Lakini ni wangapi wanahubiri? Na kuambia damu za watu zitatulilia. Watu kila siku wanakufa kwa kuwa hawakuhubiriwa. Watu kila siku wanakufa kwa kuwa hawakuhubiriwa. Na watu kila siku wanapona kwa kuwa wamehubiriwa. Huwezi jua ni wangapi ambao kwa kutokusimama kwako vizuri wamekufa. Ni wangapi? Sikia nikwambie, hii ni hukumu nyepesi sana ambayo unaweza ukaiona kwa wepesi. Tuna mambo yetu mengi tunayafanya kwenye maisha yetu. Tunakimbizana na mambo mengi sana. Lakini tumesahau ya kwamba tumetumwa na Bwana Yesu. Yesu mwenyewe hajamtuma kuhani aje kuambie. Hajamtuma mwinjilisti aje kuambie. Hizi taarifa zilitoka kwa Yesu mwenyewe, kwenye kinywa cha Yesu mwenyewe. Na ndio maana inaita ni wito mkuu wa Yesu Kristo kwa watu wote kuihubiri Injili. Swala la kuhubiri Injili ni swala ambalo si la uchaguzi, ni jambo la lazima. Kama hauhubiri Injili, inamaanisha wewe ni sawa na mti unaotakiwa kukatwa wakati wowote. Kwa sababu maandiko yanasema mti usiozaa hukatwa ukatupwe. Halo, zaeni matunda yapatikanayo katika toba. Matunda yapatikanayo katika nini? Toba. Ni wangapi wanatubu kupitia mikono yetu? Ni wangapi wanatubu? Ni wangapi wameokoka? Unapomwendea Mungu naambia Mungu naumwa, Mungu naumwa, niponye, niponye. Wewe ulipeleka uponyaji kwa wangapi? Wangapi wamepona kupitia wewe? Hukumu hiyo ipo. Mpendwa, nataka nikuhubirie kitu very serious ya kwamba from today, kuanzia leo uamue wewe kumzalia Bwana matunda ama uamue kulipuuzia hili, lakini ipo hukumu. Ipo hukumu. Angalia unavyoshikilia vikao vya send off. Wewe ndio unaaminika. Send off zinanyoka huko. Unaweza kuwaita watu, kuwa mobilize watu waweze kuchangia send off. Umeshindwa kumobilize watu wakamjia Yesu, wakamrudia Yesu. Unadhani sifa, kumbe unajichochea moto. Haleluya. Kama wewe una kwenye magrupu ya WhatsApp, ni admin kwa grupu lolote, uko chini ya hatia. Kwa sababu kama unaweza ukawaongoza watu kama admin, kwa nini umeshindwa kuwaongoza watu kuja kwa Yesu? Kuna watu wana simu zao ni wao ndio magrupu, wana magrupu fulani yako muda wote yako hoe namna hii.
Na yeye ndo anayeyachochea mle. Lakini yupo tu amekaa hivi anachochea yale magrupu yanajadili mambo ya kawaida kabisa. Hajawahi kwenda kuihubiri injili ya Kristo. Pendwa, hizi ni taarifa ambazo sio watu wote wanazipenda. Wakizisikia hizi wanaona kama wanapoteza muda, lakini nikwambie, hautapoteza muda ukimzalia Bwana matunda. Hautapoteza muda ukiamua kumzalia Bwana matunda. Hukumu ipo. Wale waliorudi nyuma damu zao zitakudai. Wale ambao hawajaokoka damu zao zitakudai. Ondoa ubinafsi wa kujiangalia mahitaji yako. Ondoa kuangalia uhitaji wako. Mwangalie Bwana na wito wake mkuu. Haleluya. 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 Ulishawahi hubiria familia yako? Ah, baba familia yetu wabishi hao, watakutukana. Yesu alitukana. Wewe unaogopa kutukana na familia yako? Unadhani ni wapi utakapoenda kuhubiri injili ukapigiwa makofi? Wapi? Ni mpaka waokoke ndio waje kukupigia makofi. Lakini kwa kule jiandae kupigwa mawe. Yesu akasema nimewatuma ninyi kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Si ndio maandiko yanavyosema? Alimtuma kama kondoo katikati ya nani? Hata wewe inabidi uende kwenye familia yako kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, ukawaambia habari njema za ufalme, uwaambie ukweli ya kwamba wasipookoka watafia dhambini, uwaambie ukweli ya kwamba kila mtu ambaye hatampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake akifa ni hukumu. Maana tumetofautiana imani. Kuna wengine imani zao wanasema kwamba mtu akifa anaweza akaanza kuombewa halafu akatoka kule, hata kama alikuwa chinja chinja, atatoka kule halafu ataingizwa, funguliwa Bwana, ingia, ingia kwa Yesu. Nani? Kuna watu kule wanakuombea. Oh, asante sana najua shangazi zangu wananiombea. Eti naingia. Sio kweli, hamna hiyo biashara. Baada ya kifo ni nini? Baada ya kifo ni nini? Mwambie jirani yako, baada ya kifo ni hukumu. Na unaweza ukafa leo na ukahukumiwa leo leo. Amka kuanzia leo. Mwambie unaweza ukafa kesho na ukahukumiwa kesho hiyo hiyo. Amka kuanzia leo. Mwambie hubiri injili. Muulize una marafiki wangapi? Mwambie akujibu ana marafiki wangapi? Wote umeshawahubiria injili. Muulize unajua ile damu inakudai? Ile damu inakudai. Haleluya. Kuna damu inafanya nini? Inakudai. Wewe ambaye huwahubirii watu. Unajua tuko busy sana. Hata katikati ya ibada hatuji kwenye ibada za katikati ya wiki. Tuko busy. Hata kwa katikati ya ibada za wiki hatufanye nini? Tuko. Mwambie jirani yako, najua uko busy. Kumbuka umetumwa. Hujakatazwa kuwa busy. Lakini ratiba za kwanza ni aliyekutuma. Mwambie yanakuelea haya. Yaani kuna watu wenyewe ajenda ni maisha yao. Sikia nikwambie, kama wewe ni mtu wa namna hiyo, acha. Kuna watu ajenda ni maisha yao. Baba, leo sijalala, nimeota hivi na kimbizwa. Kimbizwa. Kwa sababu gani? Umetumwa, hauendi. Wacha ukimbizwe usiku. Oh baba, nimeota sijui nakula sijui nini. Lishwa. Kwa sababu umetumwa, hauendi. Jaribu kwenda ulikotumwa na Bwana, uone kama kuna mtu atathubutu kukusogeleza chakula usiku. Jaribu kutumwa kwenda ulikotumwa na Bwana, uone kama kuna mtu atajaribu hata kukushika usiku kuloga.
Aliyetumwa kaenda halogeki. Mwambie jirani, aliyetumwa kaenda halogeki. Wewe unadhani mimi nina nguvu gani za kujilinda mwenyewe? Mapepo yote tunayofurumua hapa, nina nguvu gani za kujilinda mwenyewe? Nawahudumia watu zaidi ya 50,000 per day. Nina nguvu gani eti za kujilinda kuharibu madhabahu za watu zaidi ya 20,000 per day? Nina nguvu gani za kuharibu madhabahu zao? Kama wote wakinigeukia wanivamie, nina nguvu gani za kujilinda? Lakini tuliotumwa tukaenda, tunalindwa. Tunalindwa na Bwana, na ni jambo ninalolielewa na nina ujasiri wa kusema ninalindwa na Bwana. Na siogopi mahali popote. Hata mkisema nyinyi mizimu yenu akigusa wewe anakufa, mimi natibua tibua. Tuliotumwa tunalindwa na Bwana. Kwa hiyo muda mwingine unakosa ulinzi kwa kuwa umetumwa hauendi. Maombi ni ya kujitetea tetea tu, najifunika kwa damu, najifunika kwa damu. Baba, nataka mtu akija asiniloge, asiloge. Sikia, usiombe maombi ya watoto wachanga wa kiroho. Nenda ulikotumwa, kaitangaza Injili, hamna atakaye kuloga. Nenda katangaze Injili, ajenda ya Mungu kwanza, uone kama kuna mtu atakuloga. Muda mwingine unalalamika lalamika, oh, mimi kwenye ndoa yangu napigwa makofi. Unapigwa makofi kwa kuwa uko nyumbani. Nenda kahubiri. Wewe akili yako yote iko kwa mume wako. Mume wangu, unajua mambo ya mume, na unaweza kuwasikiliza na wale nani kwamba mume akifika hivi inabidi umfanyie hivi, yani mume, yani wewe akili yako mume, umetumwa. Huyo mume ni njia tu ya kupita, umetumwa. Ukifa, unadhani mume wako ukifa mnajuana mfika mbinguni? Nadhani mkifika mbinguni mnaenda na mmeshikana mikono hivi? Hamna hiyo biashara. Kwanza sidhani hata kama mnakumbukana. Mnaona wote mmevaa mavazi meupe. Wote mnaimba hosana, hosana. Wote ni mabwana, mabibi harusi. Bwana harusi yuko huyu mmoja, wote tumevaa magauni pale mzee tuko. Nani kwambia ukweli? Umetumwa hapa duniani, hujaja kwa ajili ya ndoa. Kuna mtu mmoja juzi ameniambia, baba nimechoka, ninaona hii dunia bora basi mume wangu aliponifikisha si wapi. Nikamwambia acha ujinga. Hukutumwa kwa ajili ya mume wako, ulitumwa kuihubiri Injili, kahubiri Injili. Ulitumwa kuifanya kazi ya ufalme. Na ndio maana mambo mengine Mungu haingilii kati, kwa sababu tumeyawekeza sana kuliko tulikotumwa. Tumetumwa tukahubiri Injili, si tunawekeza sana kwenye mahusiano muda wote. Jamani, moyo wangu mimi, unakuta amejishikiza kwenye mti hivi, moyo wangu umeharibika, moyo umevunjika, sijui nani ameniharibu. Utaharibiwa kwa sababu ulikotumwa hujaenda. Nenda ulikotumwa. Umetumwa, ajenda ya kwanza ni kuhubiri Injili, mambo mengine yanafuata. Umetumwa ukawafanye mataifa kuwa wanafunzi, ndio ajenda yako hapa duniani. Kila mwenye mataifa asiyemwamini Bwana awe mwanafunzi wa Kristo. Hiyo ndio ajenda. Ukifanya hivyo utakuwa umemtafuta Bwana na ufalme wake. Hayo mengine utazidishiwa tu. Ndoa utazidishiwa, mchumba utazidishiwa, amani utazidishiwa. Number one, ajenda ya Bwana. Umetumwa. Mimi na wewe tumetumwa hapa duniani. Hatujaja hapa kupoteza muda. Hatujaja hapa kuconcentrate kwenye mambo mengine. Oh, mchungaji, mimi biashara yangu hata sielewi. Yaani mimi biashara yangu, biashara. Ulihubiri saa ngapi? Uhubiri ndio nini? Naambia kwenda. Ajenda ya kwanza ni kumtafuta Kristo. Ajenda kubwa ni kupeleka injili uliyojua Yesu aliyefunua kwa mataifa. Alafu utaona kila kitu kitakuja, atakuletea mume mzuri, atakuletea fedha. Lakini wewe huendi kuhubiri, unaangalia wenye misuli tu. Sasa huyu atakuwa mume wangu. Na huyo, yaani wewe umekaa post wenzako tunahubiri, wewe unachagua wenye misuli. Tumetumwa tukawalete kwa Kristo. Wewe ajenda yako, kichwa yako ukiamka kila asubuhi, mchana, jioni ni ndoa tu, mahusiano tu, sijui nini tu.
Sikia, tumetumwa. Tumefanya nini? Ukilijua hilo, mambo mengine hayakusumbui. Number 1, nimetumwa. Mimi Pastor Myamba nimetumwa. Vingine vikija hivyo, nimetumwa. Ajenda ya kwanza, nimetumwa. Haleluya. Na ndio maana mimi ukinizuia tu kwenye barabara yangu niliyotumwa, napambana na wewe kama anavyopambana na mwizi. Halo. Ukinizuia kwenye barabara nilikotumwa, napambana na wewe kama anavyopambana na nani? Na mwizi. Kwa sababu gani? Hunitakii mema. Hunitakii mema. Kama unanipenda sana, pisha niache niende nilikotumwa. Wewe unanipenda sana. Hata wewe ukitaka wewe rafiki yangu, nipishe niende nilikotumwa. Ukitaka wewe rafiki yangu, niache niende, niwafanye mataifa kuwa wanafunzi. You will be my friend, kwa sababu unanisaidia kuniondolea hatia ya damu za watu. Nipe space nikaihubiri Injili. Halo? Halo? Najaribu kuliondoa li ajenda likubwa lililonalo kwenye ufahamu wako. Tuweke ajenda ya Mungu. Kuna watu wamekuja hapa wana shida, matatizo, lakini mashida na matatizo yote hayajalenga kumhubiri Kristo, hayajatokana na Kristo. Yametokana na tamaa. Ndio maana akasema hampokei kwa sababu hamuombi. Hata mkiomba mnaomba vibaya, kwa sababu mnaomba kukidhi tamaa, sio ajenda ya Mungu, tamaa. Na watu wengi ukiangalia prayer point zao wanazoziandika kwenye vikaratasi vya maombi ni zimejaa tamaa. Wanaenda kwa Mungu zimejaa nini? Tamaa. Ndio maana hampokei, kwa sababu ajenda zenu mnapoenda kwenye maombi zimejaa tamaa, sio wito wa Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimefunga na utafuta baba mmefika hapa, nataka na kazi baba. Baba nataka yani hapa kwa mfano, nimechoka kudharauliwa, nimechoka kutukanwa kwenye familia yetu baba, nimechoka. Sasa uende uliko, wacha utukanwe. Umetumwa uendi, wacha utukanwe. Umetuma uendi, wacha udharauliwe. Nenda ulikotumwa, utaheshimika. Maandiko yanasema ukinitumikia Baba atakuheshimu. Yesu anasema ukinitumikia Baba atafanya nini? Kwa usitafute heshima ya familia wakati umtumikii Bwana, lazima udharauliwe. Utadharauliwa. Agenda imejaa tamaa. Prayer point zimejaa tamaa. Mifungo mingi, lakini mifungo yenyewe imejaa nini? Tamaa. Ndio maana unaona kama Mungu ajibu, lakini hawezi jibu tamaa wakati hujaweka mbele agizo alilokutuma. Agizo, nenda kawafanye mataifa kuwa wanafunzi, ndio agizo. Funga basi kwa ajili ya hilo tuone. Ndio niwaambie ukweli, hatupokei kwa sababu tunaomba vibaya. Tunaomba vibaya kuzitimiza tamaa. Hata Mungu akiangalia, hutamani kuona watu waliopotea wanarudi. Hutamani kuona watu ambao hawaji kanisani wanakuja kanisani. Ndio maana huwafuatilii. Hutamani kuona watu unaokaa nao mtaani. Mimi nawashangaga sana. Huwa napita na wakuta watu wanakaa na watu walioanguka kiroho hapa, walishaacha kuja kanisani, lakini ni mtu wa hapa amesimama, ni rafiki yake. Huwa nashangaa sana. Nashangaa sana. Yaani mtu aliyeanguka kiroho HVC amerudi nyuma, ameacha hadi kwenda kanisani. Wewe ni rafiki yako na umesimama hapa HVC. Huwa anashangaa mahesabu haya balance. Unawezaje kusimama wewe wakati rafiki yako ameanguka na bado uko na amani? Ili neno liwe mashtaka kwenye moyo wako. Una marafiki ambao hawajaokoka, hujawahi wahubiria, unadhani uko salama? Una ndugu zako, una marafiki, kawahubirie ndugu zako, wakikataa Wewe huna hatia. Kuanzia leo anza kupangua hatia za damu yako. Damu za watu zisikulilie. Anza kupangua kwenye hatia za damu za familia yako. Wahubirie familia yako kama ni kichaa. Waambie na washauri muokoke, Yesu ni Bwana. Wakikutukana unasema asanteni, hiyo damu hauna hatia nayo. Unaenda kwa marafiki, unaambia marafiki, ninawashauri mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Fuatilia. Wakikukimbia, wakifanya, wakifa, hiyo damu hauna hatia nayo. Hamia kwa watu ambao wamerudi nyuma hapa kanisani, hawakuwepo muda mrefu, wafuate, mwambie mpendwa, kanisani mbona sikuoni? Akikutukana, akikuona wewe ni mjinga, mwambie asante, tayari damu yake hauna hatia. Pangua damu zote zinazokulilia, pangua. Ni mkakati, kwa sababu katikati ya hapo huwa una uhakika kwenye kuzipangua, 90% watakuja kwa Bwana. 90% watakuja. Faida yake, namba moja, huna hatia na ile damu. Namba mbili, wewe ni tawi linalozaa, unasafishwa ili uzidi kuzaa. Namba tatu, umemtumikia Bwana, unapaswa kuheshimiwa na mbingu, na mbingu zikikuheshimu wewe huwezi kuwa mnyonge. Namba nne, unatembea kwenye kanuni za mistari ya Biblia ambazo zimewatenga watu. Mfano, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaosimama katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa, na hiyo ni ahadi ya watumishi wangu, asema Bwana. Kwa hiyo utakuwa umeingia kwenye hiyo ahadi ya Bwana. Silaha itakayonyanyuka haiwezi fanikiwa. Ulimi utakaosimama unahukumiwa kuwa mkosa, kwa sababu umeenda kufanya kazi moja. Kazi moja, matokeo mengi. Come on, kuna mtu ananielewa? Lakini watu wamekata tamaa na kuingilia mistari ambayo haiwahusu. Hujawahi hubiri hata siku moja, hata bahasha fungu la 10 huna, hujui kinachoendelea, sadaka hutoi, unabaki kila silaha, kila silaha. Baba, baba katika jina la Yesu Kristo, kila silaha itakayofanyika, wewe kalale, lala, lala, usipokabwa umeonewa huruma, lala. Hiyo mistari haikuhusu. Hiyo mistari ni ya watumishi wa Bwana, haikuhusu. Yale maombi ya tamaa, maombi ya tamaa. Tumetumwa. Ajenda ya kwanza hiyo ni kuenda tuliko tumwa, mengine hayo ni mazidishio. Si tumekaa tu na ajenda za tamaa. Baba, ondoa kichomi hapa, ubinafsi mwingi, ondoa kichomi hapa. Kaangalie vichomi vya watu wako Muhimbili kule, mbona hujapeleka habari njema? Wewe unaangalia kakichomi kako haka. Kuna watu wanaumwa mbavu zote, wewe unaumwa kakichomi. Nenda kwanza kule uone kakichomi kako katakavyoyeyuka barabarani wakati unaenda. Kuna mambo mengine yanatushikilia kwa sababu tumekaa, hatujatembea kwenye kazi ya ufalme. Ukisimama ukianza kutembea kwenye kazi ya ufalme, kuna mambo mengine unaponea kazini. Unaponea wapi? Unaponea wapi? Sikia nikwambie, if you are not, kama hauendi kwenye kazi, you are at risk. Kama hauendi kwenye kazi ya Mungu, upo katika risk. Yaani watu ukiwaona amefunga tatu kavu, unaweza kudhani basi huyu anataka kufanya watu wote waokoke hapa Mbutu. Angalia prayer point zake. Baba, baba, mimi yani wewe Mungu umesema najibu sasa na mimi haja moyo wa mtu, nataka mume. Yaani kwa mfano akiwa anaingia hivi mlangoni afungua ba na mimi nione kama na mume. Yaani kwa mfano akinishikilia hivi tukitembea na mimi nione kama nimeshikiliwa na mtu mwenye. Look at me. Umefunga tatu kavu, unaomba maombi ya kibinafsi yaliyojaa tamaa. Wewe umetumwa uwafanye mataifa kuwa wanafunzi, badala ya kufunga. Kwa hiyo wewe umefunga unataka mume ama mke. Baba, baba, baba. Unapomwita baba, kama umeona kundi la watu wanataka kuokoka, kumbe unaita baba aje kutimiza tamaa. Tamaa. Baba, mimi nimechoka kuzini, nataka uniletee mume niache kuzini. Wewe ulitumwa duniani kuzini, ulitumwa kuwafanya watu wawe mataifa. Mataifa ya wanafunzi. Unaenda na ajenda ya kuzini kama ndio ajenda mama kwenye ufalme.
Kwani wewe unadhania usipozini wewe ndio ufalme unakuwa ufalme? Kwamba wewe ukiacha kuzini ndio ufalme unasonga mbele? Ufalme hausongi mbele eti kisa umeacha kuzini. Ufalme unasonga mbele utakapomzalia Bwana matunda. Hiyo ndio ajenda. Baba, sitaki kuzini kabisa. Nipe mme. Nipe mme, sitaki kuzini, sitaki kuzini. Kama hutaki kuzini mme, ukiletewa unasema ah, huyo mfupi. Sasa kwani huyo mfupi hajui kuzini? Ajenda ilikuwa ni mrefu mfupi. Ajenda zilikuwa ni kutaki kuzini. Ukimletea mtu ambaye atakuondolea kuzini, unasema mfupi. Wewe basi shida ilikuwa sio. Ndio ajenda yako. Lakini unaweza ukajikuta issue sio kuzini, tamaa. Ndio maana hata huyo unayetaka aje usizini umeshampimia huko kichwani Mungu, alafu unakujaga mezani unakuja eti baba, swali hilo, eti baba, Mungu si anajibu kile unachokitaka? Unajua huyo analipicha lake huko. Anataka ulifix kwenye. Mimi naambia yeye, lakini mpaka uende aliko kutuma. Mpaka uende aliko. Mwambie jirani yako, ajenda ya Mungu ndio ajenda ya kwanza. Mwambie ukitaka kufanikiwa kuanzia leo, geuka. Mungu na ajenda yake ndio iwe ya kwanza. Mgeukie mwingine, kama mgeukia wa pili, mgeukie mwingine, mwambie jirani, ngoja nikuhubirie. Ukitaka ufanikiwe, mpe Mungu namba 1. Ajenda yake ndio iwe namba 1. Mengine baadaye utazidishiwa. Mwambie lazima uwe na plan ndani ya mwaka huu. Umeplani wangapi waokoke kupitia mikono yako? Wangapi wataokoka? Unajua unaweza ukaanza na ajenda ya watu wangapi? 10, ukaja 20, ukaja 50, ukafika 100, ukafika 200. HVC tuweke commitment. Commitment nini? Commitment, tujicommit kama commitment, ndivyo? Commitment nini? Na nini? Nadhiri. Commitment nini jamani? Yaani tujiwekee mikakati ya kimkakati. Haleluya. Je, wewe binafsi unatamani mwaka huu mpaka unapogonga ngenge mwezi wa 12, wangapi huo umewaleta kwa Yesu? Mwambie jirani yako, wangapi unataka? Mwambie wale unaowataka, kama ni watatu, 10, 20, 50. Mwambie. Mwambie, taja, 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 taja. Wangapi? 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 10. Haya, huyu 10. Mwaka mzima nataka leta watu wangapi? Sasa ukisema unaomba Mungu akupe gari, hawezi kukupa kwa sababu maono yako katika ufalme ni madogo. Halo. Umeelewa hiyo? Mnaomba vitu vikubwa lakini maono katika ufalme ni madogo. Ukitaka kupata vitu vikubwa lazima maono katika ufalme yawe. Unataka wangapi walete kwa Yesu? 100 at least. Johnson wangapi? Zaidi ya 1000. Safi. Kama wangapi hivi? Watu wanaogopa kujicommit. Wangapi? Yaani nyosha maelezo. Yaani sema kama ni 100 100, kama ni 200 200, wangapi watakuja? Zaidi ya 100, Mwingine zaidi ya 100. Wewe hapo mtoto wa Shija Mayala. 1000. Mnacheka, mnadhani hawezi. Hata 1000. Ukiwa una maono makubwa unawezeshwa. Maono madogo unajifinya. Mungu hawezi kumwomba. Hivi kuna watu wajua wanaombaga vitu hawaelewi wanachoomba. Baba, baba, nipe milioni 100. Milioni 100 baba. Hakuna lisilowezekana kwako.
Ndiyo, unatumia maandiko. Ni ukweli, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Milioni 100 za nini? Cha kwanza lazima ueleze za nini. Unamwomba Mungu milioni 100, mikakati yako hiyo milioni 100 kwenye ufalme ni ipi? Milioni 100 za nini? Mungu akupe milioni 100 za nini? Kwa mfano mkakati wa mtumishi wa Mungu pale wa watu watano, Mungu amekupa sana ni shilingi 20,000. Inatosha, na ni siku moja unamaliza watu watano wanaokoka. Kwa kwenye huduma ya watu watano huwezi kumwambia Mungu akupe milioni 200. Kuna mtu ananielewa? Ukubwa wa maono ndio ukubwa wa uwezeshwaji. Mwambie jirani yako, ukubwa wa maono ndio ukubwa wa uwezeshwaji. Mwambie anakuelewa haya. Mwambie wangapi watakuja. Mwambie akujibu. Wangapi? Wangapi? Mwambie mbane, mwambie niambie idadi. Mwambie hiyo idadi unayotaja Mungu anakusikia. Ngapi? Mwambie ngapi? Mwambie akubane. Mwambie ngapi? Ngapi? 200. Wangapi? Wewe usiandike, muulize yule wangapi. Usizugie kwenye daftari, muulize wangapi. Na akujibu. Mwambie wangapi? Mwambie nataka namba, mwambie namba. Alafu mwambie na Yesu anaisikia wangapi? Wangapi wanakuja kwa Yesu? Wangapi wanakuja kwa Yesu? 200. Wangapi wanakuja kwa Yesu? Wewe ungeweza. Wewe ungeweza, spidi yako ilikuwa nzuri. Tusiongee hapo. Unaweza kusimama tena. Unaweza kwa, yaani wewe kati ya wote waliotaja wote sawa, lakini wewe nathibitisha ungeweza. Yaani kabisa ile namba iko clear, wewe ungeweza. Kwa sababu ulikuwa na moto. Kama wote tukiamsha moto ambao ulikuwa nao, wote tukaamsha namna hii, hapa shetani lazima apige saluti. Shetani lazima apige saluti. Na nikwambie kitu, ukitaka kubarikiwa mzalie Bwana matunda. Mwambie jirani yako, ukitaka kubarikiwa mzalie Bwana matunda. Rudia tena, mwambie. Rudia tena. Rudia tena. Halafu mwambie nenda ulikotumwa. Nenda ulikotumwa. Mwambie kumbuka Yona, athari alizozipata kutoenda alikotumwa. Usikubali kuwa kama Yona. Nenda. Mwambie jirani, zile prayer point zako zilizojaa tamaa hazikufikishi popote. Ile mifungo iliyojaa ajenda za tamaa haikufikishi popote. Rudia, mwambie ile mifungo iliyojaa ajenda za tamaa haikufikishi popote. Baba, nipe gari, nipe nyumba, ni tamaa tu. Sio kusudi la Mungu hilo la kwanza. Hayo ni mazidishio tu. Lipo kusudi la mwanzo ndio litakuwa ufunge kwa ajili ya hilo. Lakini nakwambia nikisema watu wafunge hapa kwa ajili ya watu kuokoka, watafungulia saa 4 asubuhi. Je, naomba. Tafunga siku nyingine. Naomba chai. Kwa sababu ajenda ni nini? Watu kuokoka. Lakini mume wake asiporudi siku 3, anafunga kavu 3 mpaka mume afanye nini? Arudi. Lakini kwenye kuokoka anafunga masaa 3, anakunywa chai. Mwambie ondoa maombi ya tamaa. Ondoa, mwambie jirani yako, mgeukie, mwambie jirani, ondoa maombi ya tamaa.
Si kama mnanielewa nyinyi. HVC mnanielewa? Mnaelewa madini? Mwambie jirani yako, mgeukie, mwambie jirani, umepoteza muda kwa ajili ya tamaa. Mungu hatetemeki na maombi ya tamaa, bali anatetemeka na mtu anayeomba huku anaenda alikotumwa. Umeelewa hiyo? Shika hilo, usiyasahau, lakini hili usilisahau zaidi, kwamba Mungu hatetemeki na maombi ya tamaa. Mifungo imejaa tamaa, tatu kavu, ajenda tamaa. Mungu hatetemeki na ajenda za tamaa, ila anatetemeka na maombi ya wayo yoyote, hata kama ni ya tamaa, lakini ya mtu ambaye anaelekea alikotumwa. Omba gari wakati unaelekea uliko tumwa, kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Omba gari, omba mume mwenye misuli imeenda hivi, utaletewa, lakini mradi unaenda uliko tumwa. Ajenda iwe unaenda uliko. Hello? Imeeleweka hiyo? Imeeleweka hiyo? Mungu, oh, sentence nimeipenda sana. Mungu hatetemeki na maombi au mifungo ambayo agenda, prayer point zimejaa tamaa, bali Mungu hujibu maombi ya mtu yoyote, hata kama ni ya tamaa, imradi anaelekea alikotumwa kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Halo? Unaenda uliko kuwafanya mataifa kuwa. Omba hata ya tamaa. Baba, naomba gari refu, nikiingia pale niwe natembea kwenye hilo gari naendesha, imradi unaelekea ulikotumwa litaletwa. Imradi unaelekea unakotumwa litafanya nini? Mungu, ninaomba unipe hela nyingi, nikitembea hivi niwe natembea na kula chips mayai muda wote. Imradi unaelekea ulikotumwa, hela zitafanya nini? Zitakuja. Mungu, naomba mke mzuri, yani akitembea hivi nione kama wale malaika, utapewa. Imradi unaomba huku unaelekea ulikofanya nini? Mungu, naomba mume mzuri, yani nikitembea hivi na mimi nijione mwanamke. Ndio mnaposemaga nyinyi. Si bila wanaume hamko, sio wanawake, sijajua. Imradi unaomba huku unaelekea ulikotumwa, utapata. Halo, mwambie jirani, chochote unachoomba omba tu, lakini kitaonekana cha maana, hata kama ni cha kipuuzi, kitaonekana cha maana endapo utakuwa unaomba huku unafanya ulichotumwa. Halo, maombi yanaonekana ya upuuzi kwa sababu unaomba huku hufanyi ulicho. Umeelewa hiyo? Maombi yoyote unayoyaomba huku hufanyi ulichotumwa, hayo maombi mbele za Mungu ni upuuzi, ni kelele. Maombi yoyote hata kama ni ya kipuuzi, imradi unaomba huku ukitenda ulichotumwa, maombi hayo mbele za Bwana sio upuuzi. Halo? Mkurugenzi, unanielewa? Unaelewa vizuri? Chochote unachoomba hata kama ni cha kipuuzi, imradi upo kwenye kazi ya kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, hicho kitu hata kama ni cha kipuuzi mbele za Mungu sio upuuzi. Lakini kitu chochote kiwe ni cha maana ama ni cha kipuuzi, Unachoomba wakati hufanyi ulichotumwa mbele za Mungu ni upuuzi. Wengi tuna maajenda makubwa, prayer point nzito, lakini tunaziomba huku hatuendi tuliko tumwa. Zinaonekana mbele za Mungu ajenda zile ni upuuzi. Halo. Mifungo tatu kavu, funga siku 40 kama za Yesu. Usimwige Yesu, fanya alichokutuma Yesu. Unajua watu wengi wanadhaniaga mifungo ndio kitu cha kukimbilia. Kitu kidogo tu nimefunga, kitu kidogo tu nimefunga. Sikiliza, kuna vitu vingi vya kufanya kabla ya kuamua kufunga ili mfungo wako uzae matunda. Tutakuja kufundisha. Kuna vitu vingi vya kufanya kabla hujaamua ili mfungo wako uzae. Namba 1 kwa ajenda ya leo, wakati unafunga uwe una uhakika unafanya ulichotumwa. Tumetumwa nini? Kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Haleluya. Kama umeelewa siku ya leo, basi leo tumewazalisha watu wasio wa kawaida katika dunia hii. Kama leo umeelewa, wewe sio mtu wa kawaida katika dunia hii. Wangapi mmenielewa? Nyinyi sio wa kawaida kabisa. Wangapi mmenielewa? Nyinyi sio watu wa kawaida kabisa. Na Bwana awabariki sana. Unaweza kusimama sasa.